الحمد لله الذي جعل حبه أشرف المكاسب وأعظم المواهب. أحمده سبحانه وأشكره على نعمه المطاعم والمشارب، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنزه عن النقائص والمعايب. خلق الإنسان من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى الهدى والنور وطهارة النفس من المثالب، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فيا أيها الإخوة الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، كما قال الله تبارك وتعالى في كتابه الحكيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu Waislamu, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suala la kumcha Allah linafungamana sambamba na mapenzi yake kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapoanza kuyaingiza mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika moyo wako, basi hayo yatakupeleka kuufikia uchamungu, na ndio wasia ambao tunahusiwa kila uchao, kila siku. Ndugu Islam, hotuba yetu ya leo itazungumzia kuhusiana na mapenzi ya kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahabbatullahi ta'ala min lawazimil iman. Ya kwanza tupaswa tutambue kwamba kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni katika mambo yenye kulazimu katika imani. Imani ya mtu yoyote haiwezi kuwa imani sawasawa ikiwa katika imani ile hakuna mapenzi ya kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala yatimu at-tauhid hatta taktamila mahabbatu al-'abdi li rabbih, hatta taktamila al-mahabbatu al-'abdi li rabbih. Wanasema vile vile suala pia la kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala pia ni suala ambalo haliwezi kukamilika mpaka pale ambapo yatakamilika mapenzi ya mtu kwa mja wake, mapenzi ya mtu kwa Mola wake. Hapo ndipo patasemwa ya kwamba tauhidi, suala la kumpwekesha Allah, suala la uchaji Mungu, suala la imani ya kweli litakuwa limefikia katika kiwango cha juu pale ambapo mja atakuwa anampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu anaagiza kupendwa yeye ni kupi katika Qur'an tukufu, pale Mwenyezi Mungu aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Qul ati'u Allaha war rasul fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Sadaqallahu alazim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, sema ewe Muhammad, atuambie sisi mtume ya kwamba ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu kikweli kweli, basi nifuateni mimi, atakupendeni Mwenyezi Mungu na atakusamihini dhambi zenu. Lakini pia akamalizia Mwenyezi Mungu kusema na Mwenyezi Mungu ni msamehevu na ni mwenye kurehemu. Aya hii inatuambia sisi ya kwamba ikiwa sisi tunampenda Mwenyezi Mungu, kipimo chake mtu kama kweli mapenzi yake yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndipo aya hii inatufungulia.
Anaambiwa Mtume atuambie, ikiwa kweli nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni mimi. Yani tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoagiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Hapo ndipo kwenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila ambacho Mtume katuelekeza kutuagiza tukifanye, tukawa tunakifanya. Kila ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza tukiwache, tukawa tunakiwacha. Kufanya hivyo, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume atuambie kwamba hapo tutakuwa tunampenda yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume chake bado hatujafikia mapenzi ya kweli kumpenda Allah, ikiwa bado tunayafanya yale ambayo nafsi zetu zinatamani, Allah kakataza. Hatutimizi wajibu wetu, hatusimamishi swala, tunaswali muda tunaotaka, hatusomi Qur'an, hatufanyii ihsani wazazi wawili, hatufanyii wema wazazi wawili, na hatuyafanyi maagizo yake Allah, tukakatazika yale tukataza, itakuwa bado tunaweza tukawa tunajidanganya tukasema kwa mdomo tunampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pengine tukawa wakali katika mambo yanayotokea, lakini bado hatujampenda kwa mujibu wa Allah na maelekezo yake kumwambia Mtume ya kwamba atuambie. Na Mwenyezi Mungu anasema tukimpenda yeye kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi na yeye Mwenyezi Mungu atatupenda. Mapenzi yake Allah yanakuja sambamba na mapenzi yako wewe kwake. Na kwa kumpenda yeye Mwenyezi Mungu, baada yeye kutupenda pia atatusamehe dhambi zetu, lakini pia tukaambiwa kwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, lakini vile vile ni mwenye kurehemu. Aya inayofuata akiendelea sambamba na mnasaba wa mapenzi yake ni kwamba qul atii'u Allaha war rasul, sema Muhammad, waambie mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake, fanyeni utiifu kwake Allah na kwake mtume. Fa in tawallaw, ikiwa mtakwenda kinyume na hayo, fa inna Allaha la yuhibbul kafirin, basi hakika Mwenyezi Mungu hawapendi makafiri. Ukitazama aya hii utakuta mwenye kwenda kinyume ni yule ambaye haishi katika taa, hamtii Mwenyezi Mungu kama agizo linavyosema katika aya. Kwa hiyo ikiwa mtu hatomtii Mwenyezi Mungu, maana hajampenda Mwenyezi Mungu. Ikiwa hajampenda Mwenyezi Mungu, maana hajayapata pia mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na ikiwa hajayapata mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa kwenda kinyume kwake, inna Allaha la yuhibbul kafirin, kuna hatari ya kuingia katika kundi la makafiri, watu wenye kukanusha maagizo ya Mwenyezi Mungu, pia akakosa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, maharibiko yote ya ulimwengu ni kwamba hata sisi tunaojiita Waislamu kiukweli na kiudhati hatujampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mapenzi yake, kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, kipimo chake kila mmoja katika akili yake, kuanzia mimi mzungumzaji, kwanza aangalie wito wa swala. Swala inapoadhiniwa anakuwa mwepesi kuacha shughuli zake au anakuwa mzito? Ikiwa anaitikia haraka wito wa swala, basi yule anayemuitikia anampenda sana kuliko shughuli zake. Na ikiwa ni kinyume chake, hajali, duka hafungi, harakati zake hawachi, mpaka anapomaliza mwenyewe akijisikia ndo anakwenda kutekeleza agizo, bado hajafikia kumpenda Allah. Kwani ukipendwa, ukimpenda unayempenda, anapokuita unamjibu haraka. Na huo ndio mfano halisi kwa kila mmoja wetu. Ikiwa furaha yake mtu, utulivu wa nafsi yake unapatikana kwenye TV, kwenye lahu zote za kilimwengu, kwenye mpira zaidi kuliko utulivu anaopata katika kikao kama hichi tulicho sasa, kuliko utulivu anaopata akiwa anasikiliza Qur'an, kuliko utulivu anaopata akiwa kafunga swala yuko mbele ya Mola wake. Ikiwa utulivu, furaha anaipata katika muhala humo, bado asijigambe ya kwamba anampenda Allah, bali mwenye kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utulivu wake, mapenzi yake na furaha yake huwa mno pale anapokuwa kwenye vikao kama hivi, anaposikia maneno ya Mwenyezi Mungu yakisomwa. Ndugu Waislamu, Ikiwa unapomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala bado unaridhika wala hushughuliki, moyo wako hautii wasiwasi kwamba leo nimemkera Mwenyezi Mungu, nimemkosea, pia bado ni kipimo kwamba hujampenda Mwenyezi Mungu. Labda iwe ni maneno tu unayasema, lakini kiudhati mapenzi ya Mwenyezi Mungu hayajafikiwa kwako. Na ikiwa hujampenda Mwenyezi Mungu, pia utambue ya kwamba naye hajakupenda kwa mujibu wa aya tuliyotanguliza. Watukufu wa Islam, ukishakuyapata majibu ya yote, basi jisogeze kwa Mola wako, uwe tayari kuacha yote, uwe na furaha unapokaa katika vikao vya kheri, uwe na utulivu unapomsikiliza mtu anayesoma Qur'ani au unapoisoma wewe. Yakiwa yametimia hayo kwa kiwango kizuri, ukiwa unaingia kwenye swala halafu unajisikia raha kwa kuswali kwako, basi tayari taratibu unaanza kusogea katika mapenzi yako kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa innahu, kwani hakika mapenzi ya kumpenda Allah, fa innaha la shay'a ahabbu ila alqulub min khaliqiha, hakuna kitu nafsi, moyo wa kweli kweli wa dhati, hakuna kitu utakuwa unapenda moyo kama kumpenda muumbaji wake aliyemfanya awepo kabla ya kuwepo. Hakuna kitu moyo utakuwa unapenda kumpenda yule ambaye anakuruzuku kila siku jua linapochomoza unapata riziki zako. Je, utaacha kumpenda anayekutunuku? Tena anayekutunuku neema ambazo hakuna yoyote zaidi yake anayeweza kuzitoa zaidi yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa mudabbiriha, haitaacha nafsi kumpenda yule ambaye anayapanga mambo na kuyaendesha mambo yake mtu. Wa mumitiha, na yule ambaye anafisha na yule ambaye anahuisha. Basi mahaba ya kumpenda yeye ni neema kubwa, na ndiyo hayatul arwah, ndiyo uhai wa roho, lakini ndiyo qurratul uyun, ndicho kiburudisho cha nyoyo zote. Watukufu wa Islamu, ukiwa unafungua jicho unaamka asubuhi, mkono wako unakunjuka, mguu wako unakunjuka, unasogea unapotaka, kinywa kinafunguka, unaweza kuzungumza. Hivi kuna mapenzi yoyote ya kumpenda zaidi ya kumpenda aliyefanya hayo? Hakuna. Yeye ndiye mwenye kuturuzuku tukaweza kupumua, kuvuta pumzi. Ikiwa mja atakuwa analeta fikra hizo, atakuwa haraka haraka anayasogelea maagizo ya huyo ambaye anayafanya yote hayo. Na akiwa mja atakuwa anayazingatia hayo, hatapenda hata nukta moja kumkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapo ndipo mapenzi yanapoanzia. Falaisa inda alqulubi salimati ajmalu wala aladhu wala atyabu wala an'amu min mahabbati llah. Katika moyo uliosalimika kikweli kweli, hakuna kitu kizuri zaidi, kitamu zaidi, chenye ladha, wala kizuri wala cha neema zaidi kama vile kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio moyo uliokamilika na moyo uliosalama. Hakuna chochote mbele yake kitakachosimama kupendwa kama kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume chake moyo utakuwa hujawa salama. Kila mmoja apaswa ausogeze katika usalama. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, illa man atallaha biqalbin salim, ila yule atakayemjia Mwenyezi Mungu na moyo wenye kusalimika. Moyo wenye kusalimika ni moyo ambao umejaa mapenzi kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa bimiqdari ma yastakthiru almar'u min hubbi llahi bimiqdari ma yash'uru biladhati aliman, na kiwango halisi cha mja kukithiri sana kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, makisio yake, kiwango chake ni kule kuhisi kwake ladha ya imani. Imani yake anaihisi utamu kiasi gani, anajisikia furaha kiasi gani kuwa yeye Muislamu na kuyatekeleza yale yaliyoagizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadiri ambavyo anahisi ladha kwa imani yake, anahisi furaha kwa imani yake, ndivyo kadiri kiwango chake kinavyoongezeka kumpenda Mwenyezi Mungu. Na kila anavyoshuka kiimani, kila anavyoshuka mapenzi katika kheri, ana khiari yale ya kipuuzi ndo kuyasogelea, kuyachangia na kuyakalia kitako muda mrefu, bado imani yake haijawa sawa sawa. Akikaa kidogo katika majlisi za kheri anachoka, anakimbia, bado hajawa tayari na hajampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bal fasadu alqalbi idha khala min mahabbati fatirihi wa barihi wa ilahihi a'zam min fasadi albadani idha faqada ar-ruh.
Anasema mwenye kusema ya kwamba pale moyo ambao ni wenye kuharibika, ama kuharibika kwa moyo pale unapokosa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni maharibiko makubwa zaidi kuliko mwili kuharibika pale unapokosa roho. Anasema ikiwa mtu atakuwa yeye kuharibika moyo wake, ama moyo wake umeharibika kutokana na kwamba uko mbali na kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi maharibiko hayo ni makubwa kuliko mwili wa mtu kuharibika kwa kuwa mwili ule umekosa roho. Yatafawatu almuhibbuna fi qadri almahabba, wanatofautiana wapenzi kile kiwango cha mapenzi yao. Lianna Allah Ta'ala wasafa almu'minina bishiddati alhubbi lah, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an amewasifu watu wenye kumpenda yeye, kawasifu waumini kiwango chao cha mapenzi kinakuwa vipi. Na mimi na wewe tuweze kujifananisha, tujiangalie tuko kundi gani. Anasema Allah, walladhina amanu ashaddu hubban lillah, na wale ambao ni wenye kuamini ni wenye kumpenda zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah kasifu na kazigawa daraja kwa mapenzi yake. Wako wenye kumpenda kidogo, wenye kumpenda sana, na wenye kumpenda sana zaidi wakawekwa daraja la uumini, kwani waumini wao mapenzi yao kwa Mwenyezi Mungu ni makubwa zaidi kuliko chochote kile, na hayo mapenzi hayo ndio mapenzi ya kweli ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza tuwe nayo. Ndugu Waislamu, miongoni mwa mambo ambayo yatakayoyainua mapenzi yetu kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala ni pamoja na utiifu wake mja kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi anaitikia maagizo? Ikiwa anaitikia kwa vizuri, kafunga duka lake muda wa swala, kakamata Qur'ani, na Qur'ani kila siku anaishika na kuisoma, anapenda kusikiliza kheri, ule utiifu wake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni moja katika jambo ambalo linampandisha mapenzi kwake Allah. Lakini pia ikhlasi yake kwa Mwenyezi Mungu katika kuyafanya. Yawezekana anaitikia wito lakini ikhlasi ndogo, hatarajii thawabu, halifanyi jambo lile kwa ajili ya Allah bali watu wamuone, itakuwa bado hujamfanyia yule unayempenda na ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumtambua Allah kwa kumsoma, lazima mtu atenge muda kumsoma Allah, na huwezi kumsoma Allah maskani au vijiweni, inabidi ukae katika majlisi ambazo ukikaa Allah Subhanahu wa Ta'ala hutajwa, ili mpaka moyo wako uweze kuzoea na kupokea na kuingia athari ya kumpenda Allah na baada ya kumtambua. Huwezi kumpenda usiyemjua, labda usikie sifa zake, na ili Allah umjue usikie sifa zake, ulainike moyo wako kwa kukaa katika vikao kama hivyo. Lakini pia ukae utafakari utukufu na ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuyafanya hayo pia inapelekea kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa utajichunguza mwenyewe, hakuna lolote ambalo utaweza kulifanya mwenyewe. Wangapi wanaamka asubuhi mkono haukunjuki, madaktari wanaanza kutafutwa. Wangapi wanakatisha safari zao za mbali, kichwa tu kinauma sana. Wangapi wanasafiri katika bahari na mtikisiko wa bahari unapotokea, bahari ikichafuka anamkumbuka aliyeiumba bahari na kumuumba yeye. Ikiwa tunatafakari utukufu wake Allah, yawezekana taratibu nyoyo zetu zikampenda Allah, kwani kutafakari pia ni katika ibada kubwa kabisa na ni katika dhikrullah. Pia mwili, ulimi wa mja upende sana kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani mwenye kukipenda kitu hukithirisha kukitaja. Ikiwa utamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, moyo wako unalainika, utazoea, hutapenda kutaja chengine zaidi ya kumtaja Allah, na mahaba yako yatakuwa ya kiwango cha juu kabisa. Kukaa katika vikao vya watu wema, kukaa katika vikao vya kheri. Katika hadithi iliyopokewa na Abu Ya'la kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, qala, amesema qil, palisemwa siku moja, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ayu julasaina khairun, ni vipi au ni wapi watu wa kukaa nao Ni watu gani ambao sisi twatakiwa hasa tukae nao? Anauliza sahaba kutaka kujua, na sisi pia tuchukue hapo katika kuyajua hayo ambayo yanatusogeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qal, akasema alhabibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man dhakkarakumullah ru'yatuhu, wa kupenda kukaa nao ni yule ambaye ukimuona tu basi anakukumbusha umkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wapo watu wana nuru hizo, ile kukaa naye tu ukimuona basi anakupelekea haraka haraka umkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kinyume chake, wako watu ambao ukikaa naye tu unamsahau Mwenyezi Mungu na unakwenda katika shahawati na mambo ya kishaitani, wapo pia. Kwa hiyo alipouliza sahaba akaelekezwa ya kwamba watu wa kuwapenda kukaa nao ni wale ambao kukaa nao tu ukiwaona basi kule kuwaona kwao kuna kukumbusha umkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wazada fi ilmikum mantiqun, na vile vile kukaa nao watu hao, yale mazungumzo yao, matamshi yao wakiyasema yanazidisha ilmu yenu. Kuna watu ukikaa nao sehemu ya ilmu yako inaongezeka, maana utavuna kitu katika ilmu kwake yeye. Hukai naye bure bure, lazima atakukumbusha jambo la faida katika kheri. Hao ndio watu wa kukaa nao. Lakini vile vile wadhakarakum fil akhirati amaluhum, yale matendo yao yanakukumbusheni akhira. Kuna watu ukiwaona wanavyotenda matendo yao tu, basi moja kwa moja yanakukumbusha akhira. Hayo ndio majibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume alikuwa akipenda kuomba dua akisema, Allahumma inni as'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba amali yuqarribu ila hubbika. Ewe Mola wangu, nakuomba mapenzi kukupenda wewe na nimpende kila anayekupenda wewe, na unipe mapenzi ya amali ambazo nikizifanya zitanikurubisha kukukaribia wewe, kukusogelea. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika wenye kumpenda, haki ya kumpenda, kwa kuyaacha yale ambayo yatakuwa yanamuudhi Mwenyezi Mungu, kwani mwenye kumuudhi mpenzi wake bado hajampenda mpenzi huyo. Na sisi Mwenyezi Mungu atuna mapenzi ya kweli, tumtii, tumfuate kisawasawa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله الذي نصر عباده بصالح الأعمال. نحمده ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته. Ndugu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kuelekeza taa zetu kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika swala zima la kumcha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, Katika khutba iliyotangulia tuliona ni namna gani mja atahesabika ya kwamba anampenda MwenyeziMungu kikweli. Tuyachukue kama yalivyoagizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kila mmoja aihesabu nafsi yake ni kwa kiwango gani mapenzi yake yamo moyoni, mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yamo moyoni mwake. Ikiwa kuna mapungufu anayaona kutokana na uzito wake kuzielekea ibada, kutokana na swala ya alfajiri anaikosa, kutokana na kwamba tangu Ramadhani imemaliza hajafungua mashaf, kutokana na kwamba mpaka jua linazama hajasema hata mara moja astaghfirullah. Katika maisha ya dunia, unapoona umemkosea unayempenda, uko tayari kupiga magoti ili akusamehe, wala huridhiki wala hufurahi. Je, kwa MwenyeziMungu Subhanahu wa Ta'ala tunaridhika tumkosee? Tunaridhika atuchukie MwenyeziMungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye wakati wowote aweza kuzizima pumzi zetu? Tuko tayari kwenda kwa MwenyeziMungu hali ya kuwa hatujasalimika? Tuko tayari ya kwamba tunakwenda mbele ya MwenyeziMungu akiwa hatutazami? Bila shaka hakuna hata mmoja wetu aliye tayari kwa hilo. Utayari wa hilo ili lisitokee ni mje kufanya maandalizi yake sasa, aufungue moyo wake kumjaza Allah Subhanahu wa Ta'ala, au lazimishe moyo wake kuyaelekea yale aliyoyaagiza MwenyeziMungu na kuyapenda. Awe tayari kugharamika muda wake, awe tayari kutolea moyo wake kuwa katika kheri, asiyaendekeze maisha ambayo muda ni mfupi, na wala muda wenyewe pamoja na ufupi wake haujui ufupi wa kamba yake utaishia wapi. Kwa kumpenda MwenyeziMungu ni swala lazima wakati wote mja, kwani hajui hatima yake inatokea wakati gani, lini atakuja kumpenda Allah na kwa nini asimpende Allah. MwenyeziMungu atujalie, atupe taufiki ya kuyafanya yale ya kheri, atupe taufiki ya kupambana na shaitan ambaye hayuko tayari kutuona sisi tunaelekea pazuri. Na ndio maana ulimwengu kwa kuwa unakosa mapenzi ya MwenyeziMungu, waje wanakosa mapenzi ya MwenyeziMungu kumpenda Allah, kila janga linaingia, kila jambo ambalo linamchukiza Allah linapambwa na kufanyiwa kila mbinu ili watu liwavuruge, liziharibu nyoyo zao zisielekee kabisa kumtazama na kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tupambane nayo kidhati, kwani kumpenda Allah ni pamoja na kuyachukia maovu, na tukapambana kushikamana pamoja kama Waislamu ili tuweze kuokoka na mabalaa ambayo yamekumba nchi zetu, yamekumba dunia yetu, na mabalaa ambayo waliopita kabla yetu yaliwafanya waangamie, wakaangamizwa na MwenyeziMungu. Kwa rehema zake MwenyeziMungu anaendelea kutupa pumzi, anaendelea kutuvumilia. Kwa hiyo kuvumilia kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala si kwa sababu tu hawezi kuyafanya. Kila mmoja wetu anajua ya kwamba inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika MwenyeziMungu juu ya kila kitu ni muweza. Kwa hiyo tujaribu kusimama kuleta istighfaru kwa wingi, kumswalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kushikamana waumini, kuishika Qur'an, kuyashika mambo ya kheri ili mapenzi yathibiti, na ndipo rehma zake na baraka zitaingia katika miji yetu, na ndipo maasia yataweza kukimbia taratibu ikiwa sisi tumeshikamana kiudhati kabisa na taa yake, na mapenzi yetu kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala yatakuwa ni ya kweli. Yaqulu tabaraka wa ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. وارض اللهم من استحق من بعده للخلافة بالتحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعن أمير الذي كان رأيه موافقا للوحي والكتاب سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب. وعن أمير جامع القرآن حبيب الرحمن سيدنا عثمان بن عفان. وعن أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.